Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, popote tunapokuwa darsa zinaendelea, na leo inshallah tutaendelea katika maarifatul fizyai alquran, kwa maana katika darsa yetu yenye anwani inayosema maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo. Lakini kadhalika kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika Uislamu kuna fani nyingi sana, lakini bahati mbaya Mayahudi wametuzidi akili. Si unanielewa vizuri hapo? Mayahudi wametuzidi akili, wakatengeneza mipango ya kwamba Waislamu tusome tutakayoyasoma, lakini yale masomo ambayo yatakayotufanya sisi kuwa vinara hapa duniani hayo tusiweze kuyasoma. Hii ni hatari sana, na wametupanga hivyo, na kweli tumekubali kupangika katika hali za namna hiyo. Ndio maana utakuta watu wanasoma vitu vya ajabu ajabu tu, lakini mambo ya msingi la. Sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulipokuwa pale Ghazali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tulisoma somo linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu. Na hapa tulipoenda katika aya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi khalqikum, na nyinyi wanadamu inatakiwa mchunguze katika yale maumbile yenu, vipi miili yenu inafanya kazi. Hicho kitu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inatakiwa mkitafiti na mchunguze katika hali ya aina kadha. Lakini akasema wama yabuthu min dabba, na yote ambayo yanayotokea kwa wanyama, wadudu, yote haya inatakiwa sisi kama wanadamu tulioisoma Qur'an tutafiti katika maisha yao, tutafiti katika mazingira yao. Sasa Allah anasema ayatun liqaumin yuqinun, hii itakuwa ni ishara ya kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni ishara kwa watu gani? Liqaumin yuqinun, kwa watu wenye yakini na imani ya kweli ya kwamba mfanyaji wa haya ni mmoja wa pekee ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo sasa tunakwenda wa fi khalqikum, na katika maumbile yenu nyinyi wanadamu kuna taratibu za nyinyi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika leo tutasoma kwa ufupi almasalikul baulia, kwa maana sistimu nzima katika masala mazima ya haja ndogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa Tulipoisoma aya hii kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na tukasoma somo linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulianza kusoma kitu kinachoitwa alkila au alkulia, kwa maana figo. Figo ya mwanadamu kimaarifa na kitaalamu, wazni kwa maana uzito wa figo ya mwanadamu unakadiriwa kufika gramu 150. Huu ndio uzito wa figo ya mwanadamu, inakadiriwa kuwa katika hali za namna hiyo. Lengo la msingi tunataka kwenda kumwona Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na katika maumbile yenu, katika kuumbwa kwenu, lakini kadhalika na katika maisha ya wanyama pamoja na wadudu, ni ishara ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa watu wenye yakini ya kweli iliyokita katika nafsi zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wazni wa figo ya mwanadamu inakadiriwa kuwa ni gramu 150. Lakini fiha milion wahidun wadhifatun litasfiyati dam tusamma annafronat. Lakini kadhalika ndani ya figo hiyo kuna sehemu au mirija maalum Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa lengo la kusafisha damu. Mirija hiyo kimaarifa inatambulika ni kuanzia 800,000 mpaka 1,500,000 katika hali za aina kadha. Maana yake hiyo mirija au misuli, mishipa ambayo hiyo inafanya kazi ya kusafisha damu inapatikana katika figo ya mwanadamu, inakadiriwa kufika takriban 800,000 mpaka milioni 1.5 katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Angalia ukubwa wa Allah katika uumbaji, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Allah anasema wa fi khalqikum, lakini kadhalika na Allah anadhihirisha uwepo wake kupitia katika maumbile yenu nyinyi wanadamu. Maana yake msomi yoyote wa Qur'an ambaye ameisoma Qur'ani harfian ni lazima aende ndani katika haya tunayoyazungumza. Tunaelewana vizuri hapo? Naam. Lakini kadhalika wayuraddu ila alkulliya, lakini kadhalika hupita katika figo ya huyu mwanadamu fi mada 24 saa, katika muda usiopungua masaa 24 inapita katika figo ya mwanadamu damu ambayo isiyopungua lita 1800. Masaa 24 ambayo anayoishi mwanadamu, basi afahamu mwanadamu huyu katika figo zake inapita damu inayokadiriwa kufikia lita 1800. Allah anataka mimi pamoja nawe tuyajue haya, imani ya kweli itakita katika nafsi zetu. Na Allah anasema wa fi khalqikum, na katika kuumbwa kwenu chunguzeni, tafitini enyi wanadamu, na hii mtapata ishara za uwepo wa Allah, lakini kwa watu wenye yakini katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lita 1800 ndani ya masaa 24. Subhanallah, subhanaka ma khalaqta hadha batilan, subhanaka faqina adhaban nar. Wallahi, ukiyajua haya utasema Mola wangu haukuyaumba haya kwa mchezo, bali ya Rabbi tunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika katika somo hilo hilo la Ajisamuna ambalo tumelisoma katika chuo cha Ghazali Muslim School, katika kuona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayatimu rashhu yani thamani wa miati litri minhu, lakini kadhalika na usafishwa vizuri kabisa katika hizo lita 1800 husafishwa kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa lita 180 husafishwa kabisa katika hali ya aina kadha. Wayuadu imtisasi mu'dham wa yutrahu min hawali 1.5 litra wa huwa almarufu bilbaul. Na wakati figo inafanya kazi hiyo ya kusafisha damu, basi wakati inaposafisha damu hapa sasa kuna yale maji maji ambayo huwa yanakwenda pamoja na damu. Hapa ikishachuja na ikasafisha vizuri, kwa maana ikachujwa chumvi, ikachujwa sukari, yakachujwa na maji na mfano hayo, yakabakia makapi ambayo ni sumu katika hali ya aina kadha. Basi katika mfumo huo figo huwa inatoa takriban lita 1.5, kwa maana lita 1.5 huwa inatolewa, na hiyo sasa inapelekwa katika sehemu inaitwa almathana, kwa maana kibofu cha mkojo. Hapa ni tayari sasa, na mtu atakaa zitapofika gramu 350 katika kibofu cha mkojo mpaka gramu 400. Hapa sasa huyu mwanadamu atahisi ile hali ya kutaka kwenda haja ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka mimi pamoja nawe tuweze kuchunguza, na Qur'ani inasema wa fi khalqikum, na katika maumbile yenu, wa ma yabuthu min dabba, na yale ambayo yanayotokea katika mazingira na maisha ya wanyama pamoja na wadudu. Allah anasema ayatun liqaumin yuqinun, ni ishara kwa watu wenye yakini na akili timamu katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuisome Qur'an harfiyan, yani kwa maana kuisoma Qur'ani nje ndani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tutaona kibara Allahi ala makhluqatihi, tutaona ukubwa wa Allah kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mimi hapa nilipo figo zangu zinafanya haya, na wewe pia figo zako zinafanya haya. Kwa nini usiseme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar? Lakini cha ajabu, wayablughu tulu anabibi nafronat, lakini kadhalika na inafika urefu wa ile mirija inaitwa annafronat, nephrons, yani inafika urefu wake inafika katika hali gani? Hawali 50 kilometra, yani ina uwezo wa kufika urefu wake kilomita 50. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika figo zile anifronat, urefu wake unaweza kufikia takriban kilomita 50. Piga mahesabu kilomita 50, alafu tazama uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mbora katika uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametakasika katika hali za namna hii, yani ile mirija anaifronat zina urefu wa mita, yani wa kilomita 50. Subhanallah. Sasa zile naifronat zote zikiunganishwa inafikia urefu huo kilomita 50, si mchezo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah ameyaweka haya kwangu na ameyaweka kwako iwe ndugu yangu, na kazi zinaendelea katika utaratibu wake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka tutafiti, ili baada ya kutafiti imani ya kweli itakaa katika mioyo yetu, na bila shaka tutaona tauhidi ya kweli katika hali za aina kadha biidhnillah, na sio kusema sema tu tauhidul ilahia, tauhidur rububia, tauhidul asma'i wa sifati, la, bali tukiyatafiti haya Allah anasema wa fi khalqikum, na katika uumbwaji wenu nyinyi wanadamu, lau mtatafiti mtabaini ni ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali za aina kadha. Wallahi ukiyajua haya utamuona Mwenyezi Mungu amama ainaik, mbele ya macho yako dhahiri kabisa katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika wa bihadhihi tariqa, na kwa njia hii sasa yatimu tasfiyatu dami min kulli shawaibihi, basi damu inasafishwa katika sehemu zake zote zile za figo, inasafisha. Hasa damu inasafishwa katika sehemu kuu tatu katika figo za huyu mwanadamu. Mwili una sehemu kuu, una moyo, una mapafu ambayo pia husafisha damu. Kuna zile ambazo zinaitwa atahal, bandama na mfano haya, lakini na figo nayo ndani yake ina sehemu tatu ambazo zinazosafisha damu.
Sehemu ya kwanza kabisa katika hizo tabaka kuna sehemu inaitwa alkhalaya albitania, yani imekaa ni sehemu ambayo ina chembe chembe zinazoitwa albitania, na hizi zinakuwa lijidari shuairat, katika ukuta uliotengeneza vijinywele nywele katika sehemu ya figo ya huyu mwanadamu. Hapo ndipo damu hufikishwa na husafishwa katika maeneo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa alkhalaya albitania lijidari shuairat, hapo husafishwa damu katika figo za huyu mwanadamu. Sehemu ya pili kuna sehemu inaitwa alqaidia, hapa husafisha damu katika sehemu ya figo ya huyu mwanadamu. Wa baina alborozati alqadamia lilkhalaya arrajah, na baina ya sehemu ya mbele kidogo ya figo ya huyu mwanadamu inaitwa alborozatu alqadmiya. Hii pia inashughulika na shughuli za kusafisha damu katika mwili wa huyu mwanadamu. Baada ya kusafishwa sasa na ikapatikana mabaki ambayo ni sumu, yale maji ambayo yanatakiwa yapelekwe katika sehemu ya kibofu cha mkojo hupitishwa katika sehemu zinazoitwa alhaliban. Alhaliban ni mirija, mrija uliotoka katika figo ya kulia ukaenda moja kwa moja katika sehemu inaitwa almathanna, kibofu cha mkojo, na kuna mrija umetoka katika figo ya kushoto ukaenda moja kwa moja katika sehemu inaitwa almathanna, kibofu cha mkojo. Hizi ndo zinaitwa haliban, ambazo kwazo zinapitisha sasa yale maji maji baada ya kuwa tayari yameshakuwa ni sumu, ambao kwa lugha nyingine tunaita mkojo, ambayo inatakiwa utoke, kwa sababu lau kama utaendelea kukaa unaweza ukaleta madhara na wewe ukajikuta katika matatizo mazito kabisa katika hali za aina kadha. Allah anataka tusiwe katika matatizo, akatutengenezea sistimu nzima ya kuutoa sasa ule mkojo uende nje, tubaki kuwa salama. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad ametueleza mtu anapoingia khala, msalani, akakidhi haja zake, anapotoka aseme hivi: alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Aseme maneno haya, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea mimi kilichokuwa kinaniudhi, mkojo. Lakini kadhalika baada ya kuondoa kilichofuata ni nini? Waafani, na akanipa afya. Kwa sababu kama mkojo utaendelea kubakia ni hatari, unaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Unaona Mtume alivyokuwa fundi. Kwa hiyo hizi ni rumuzul ilmi. Unaona alama za ilmu, eh? Alama ya ilmu inasema nini? Ukienda kukojoa, baada ya kukojoa unatoka, alafu Mtume anasema sema alhamdulillah, sema namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu anayejua maana ya rumuzul ilmi, alama za ilmu, kwanza ataweka mstari. Kwa nini ni shukuru? Na shukuru kwa lipi? Akitafiti atabaini katika mkojo una madhara, una sumu hatari ambayo inaweza ikaleta mashaka makubwa katika mwili. Sasa Mwenyezi Mungu anaitoa ile ili mwili wako ubaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema wa fi khalqikum, na katika maumbile yenu ambayo nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni, wama yabuthu min dabba, na kadhalika na yale maisha yanayowazunguka wanyama pamoja na wadudu wa aina mbalimbali. Allah anasema ayatun liqaumin yuqinun, ni ishara tosha. Ayatun ni ishara za aina mbalimbali. Hii ayatun, sawa. Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri, majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo ukiyaona haya wewe mwenyewe utaona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yapo mambo mengi ya kusema na haya ni kama dondoo tu katika figo ya huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nitoe tanbihi na niwazindue vijana wangu pamoja na ndugu zangu ambao vipenzi vyangu wamekuwa wakifuatilia darasa zetu. Jamani, sasa hivi tupo katika vita ya kifikra na vita ya kiakili. Hili jambo mwe makini sana. Sasa hivi tumetengenezwa, ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Afai Al-Yahud, manake joka la Kiyahudi. Ukisoma hicho kitabu utakuta kuna malengo 19 wameyaeleza Mayahudi ndani yake.
Miongoni mwa malengo hayo ni kuwaziwia Waislamu wasiwe na maarifa ya kujua, yani kujua al-iqtisadu al-alami, taratibu za uchumi wa dunia, kwa sababu wakiwa hawajui maana yake hawawezi kuwa wachumi, na wakiwa si wachumi maana yake hawawezi kuimiliki dunia, na wao watafanya wanachotaka, na Muislamu siku zote atakuwa dhalili. Hii ni mipango mikakati. Sasa Hahamu huyu anaitwa Hahamu Abraham Shabir, ambaye ni mkuu wa hawa Mayahudi. Yeye aliita kikao. Naomba tuende vizuri hapa. Baada ya kuita kikao kile, vijana wa Kiyahudi akawaambia ni lazima tuhakikishe tunaichana Qur'ani, yani mazqan mazqan, vipande vipande, tuichane hiyo Qur'ani. Basi tukishaichana hii Qur'ani kwa Waislamu, basi na maarifa yao yatakuwa hayapo katika hali za aina kadha. Basi waliposema katika maneno ya namna hiyo, kijana mmoja alikuwa na jazba pale, akainuka akaanza kuichana ile Qur'an. Kuchana Qur'an, Hahamu Abrahamu akamwambia, katika watu wanaofanya upumbavu wa hali ya juu wewe ni namba moja. Kwa nini? Akasema naam, hivyo unavyofanya wewe unachana makaratasi na wala hauichani Qur'ani. Ili tuichane Qur'ani inatakiwa tuichane katika mioyo ya Waislamu, kwa sababu leo mkichukua Qur'ani zote mkazichana, watakuja Waislamu wataandika Qur'ani nzima, kwa sababu yote ipo ndani ya vifua vyao katika hali za aina kadha. Si ni kweli eh? Hakika kabisa. Sasa kuichana ni nini? Akauliza sasa yule kijana anataka ufafanuzi, akamwambia maana ya kuichana Qur'ani ni lazima tuhakikishe Qur'ani inasema vitu vingine na Waislamu wanafanya vitu vingine. Qur'ani inasema wa'tasimu, shikamaneni kwa pamoja, Waislamu waje hapana, lazima tuwe wenye manhaji fulani ndo sawa, wenye wasiokuwa na manhaji hiyo sio sawa. Yani tutofautiane katika mazingira kama haya. Baada ya hapo akasema ni lazima ile, yani ile al-istratijia, kwa maana mikakati yote ambayo inaweza kuwafanya Waislamu wakawa watu bora duniani na wakatengeneza akhira yao, lazima tuhakikishe ile mikakati tunaiua. Leo haumuoni Muislamu anakwenda kusoma katika vyuo vya Kiislamu akasomea urubani, huoni. Haumuoni Muislamu akasomea masala ya alhandasa akawa muhandisi ima wa majengo, wa barabara na mfano hayo, hauoni. Hauoni Muislamu anakwenda kusomea anakuwa daktari wa wanadamu au daktari wa mimea au daktari wa wanyama kwa kupitia Uislamu, haumpati kabisa mtu wa namna hiyo. Leo haumuoni mtu anakwenda kusoma akarudi ni mtaalamu wa ardhi, yani mwenye ilmu ya jiolojia. Hayupo ambaye anajua suhur, miamba, ambaye anajua alghazat, ardhi zenye gesi za aina mbalimbali zile, nini tunaita alhydro karboni zote zile. Hakuna mtu ambaye anakwenda katika vyuo vyetu vya Kiislamu akasoma haya. Kwa nini? Tunakwenda kusoma mambo ya kugongana vichwa, mambo ya kuradiana, mambo ya kutukanana. Yani mtu anakwenda kusoma, anakwenda kusomea ndevu miaka yote, miaka 7, miaka 8 anakwenda kusoma, anakuja kugombana na watu kwa ajili ya ndevu. Ndivyo mpango tuliotengenezewa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mipango mikubwa mikubwa, kuwa na ilmu ambazo tutaitawala sisi dunia, tumetengenezewa mazingira kwamba ilmu hizo hazifai. Sisi tumekaa katika ilmu za mizozo. Wallahi wapo watu, hii hadithi ya Mtume, ukitoka chooni sema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ukimuuliza nini mafahimu yake, atakwambia tu kwa sababu kule kuna khubuthi na khabaith, kuna majini, mashetani. Nini hapa kuna rumuzul ilmi, kuna alama za ilmu, hajui. Lakini yeye ndo anaona shekhe mkubwa, na yeye anasema sisi ndio wenye ilmu, hatupindishi. Amjui kitu shekhe. Wallahi nasema jambo la msingi, na wengine wakikuona wewe unajua, basi wanakutafutia namna ya kukudhoofu, badala wachukue wao yale ambayo wewe unayajua, wawe katika hali iliyokuwa bora, wanakutengenezea fitna. Hii ni hatari. Ndio dunia tulipofikia. Ya ovyo ovyo ndio tunaona ya maana, yale ya maana hatuna mpango nayo.
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo hii ni tanbihi na kupeni, inshallah ishikeni hiyo, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwishoni niseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba warehemu wazazi wetu, lakini kadhalika warehemu mashekh zetu kutokana na mazuri ambayo wao wametufanyia, na ikawa kutoka kwao hii ndio chachu ya sisi kuyapata haya tuliyoyapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, insha Allah biidhnillah usikose katika darasa lijalo. Hizi ni dondoo tu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.